Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa unavyosikiliza na kusikiliza na kusikiliza ndivyo unavyojenga imani yako na kuijenga na kuijenga. Kwa kwenye jambo ambalo unataka hili nilikomalie, unalisikiliza tena na tena. Hakuna mtu yeyote ambaye ataexcel kwenye jambo lolote bila kuwa na imani. Na hiyo imani haijengwi kirahisi. Imani inajengwa, ni process. Imani ni mchakato. Ndio maana wanafunzi wake walimwambia, Bwana tufundishe imani. Hakunaga maombi ya kupewa imani. Kwamba Mungu nipe imani, hata uombe mwezi wa kwanza mpaka wa 12, Mungu hakupi imani. Imani unajipa, imani inatengenezwa, imani inazalishwa. Anasema Yesu, tunaomba imani, tupatie imani. Akaambia ukiwa na imani kiasi cha punje. Aliwapa process ya kupata imani. Wao walimuomba Yesu awape imani, yeye akawapa mchakato wa kupata imani. Akamwambia ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Pengine akamwambia ukiwa na imani kama. Kwa hiyo aliwapa mchakato. Neno kiasi maana ni kiwango au ni kipimo. Neno kama ni ulinganifu utendaji kazi. Kwa alipoambia ukiwa na imani kama, hapo huko akamwambia ukiwa na imani kiasi. Alitumia neno kama na alitumia neno kiasi, maana aliambia neno kama ni ulinganifu utendaji kazi. Na afu neno kiasi ni kiwango au kipimo. Kwa hiyo naambia hivi, namna ambavyo mbegu inazaa, ulinganifu utendaji kazi, ndivyo ambavyo imani inazalishwa pia. Ukiwa na imani kama punje, kwamba una punje moja ya hindi, una punje moja ya harage na unataka kuzalisha, unaenda unaipanda shambani. Ukipanda shambani ikiota inazaa punje nyingi zaidi. Punje moja ya hindi ikazaa punje 1000. Punje moja ya harage ikazaa punje 20, punje 200 za maharage. Kwa the same na imani inazalishwa hivyo hivyo. Ukiwa na imani kama punje ya haradali, ukiwa na imani kiasi cha punje, kiasi maki kiwango au kipimo. Kwa maana namna ambavyo unakuza kipimo au kiwango cha mbegu ndivyo unavyokuza pia kiwango cha imani yako. Na imani inapandwa, neno la Mungu linapolipanda ndani yako linakuzalia imani ambayo kwenye ile eneo unataka izaliwe. Ndio maana kama unataka imani, kama unataka kufanikiwa kiuchumi, lazima utafute mafundisho na vitabu vinavyoongelea uchumi kibiblia. Usikilize na kusikiliza na shuhuda mbalimbali, ili ni kadri unavyosikiliza zinakujengea ndani. Unapotaka kuzalisha kitu fulani kwenye maisha yako, eneo fulani kwenye maisha yako lizaliwe, ujenge imani juu ya jambo fulani kwamba nataka ushindi juu ya ile eneo. Ushindi juu ya ile eneo, unatafuta material yanayohusiana na hilo eneo, unasikiliza na kusikiliza. Kadri unavyosikiliza unapanda ndani yako. Kumbuka moyo wa mtu ndio shamba la kiroho. Mathayo sura ya 13 alipoona hapo mfano wa mpanzi, anasema mpanzi alienda shambani kupanda, mbegu nyingine zikaanguka mahali fulani, zikaanguka kwenye udongo mzuri. Alipoenda kutafsiri akasema ile mbegu ni neno la Mungu na shamba akasema ni moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wako ni shamba la kiroho na neno la Mungu ni mbegu. Kwa inapopandwa, unaposikiliza inapandwa ndani, unasikiliza inapandwa ndani, unasikiliza inapandwa ndani. Ghafla unakuta kwenye ile eneo umekuwa master. Kadri unavyosikiliza unapanda ndani, na kadri unavyosikiliza inazidi kuzalishwa. Ndio maana hakuna Mkristo yeyote ambaye atarara na kuamka ni master kwenye kila kitu, haiwezekani. Ni kadri unavyoamua kwamba kipindi hiki nataka niwe master kwenye hili eneo. Unatafuta material yanayozungumzia hilo eneo, unasikiliza na kusikiliza, unasikiliza na kusikiliza, unasikiliza mafundisho mbalimbali, shuhuda mbalimbali. Unatafuta Biblia hii, unachukua Biblia hii, unaangalia mwanzo hadi mwisho, unatafuta kila mahali ambapo Mungu alifanya jambo linalohusiana na hicho kitu. Ghafla unakuta adui hana uwezo wa kukutoa kwenye hiyo laini. Ndio maana tukiwa tunafundishana afu hakuna mtu anayechukua hatua, umepoteza.